Wanawake 39 wanajeshi na polisi walinda amani kutoka mataifa 17 yanayoshiriki mipango ya Umoja Mataifa wamepokea mafunzo ya mawasiliano maalum ya kijeshi nyanjani. Mafunzo hayo yalifanyika katika kituo cha Umoja Mataifa kilichoko Entebbe, Uganda. Mratibu wa mafunzo hayo, Safia Boli, alitumia fursa hiyo kuwaenzi wanawake wote wanajeshi na polisi duniani kwa ujasiri wao.
We celebrate each and every one of you. We celebrate you for your achievements. We celebrate you for what you have gone through in your own bodies, breaking glass ceilings to make it to where you are today. So I'd like you to just take a pause and appreciate that. Look at your neighbor and think about how the journey must have been challenging, full of bumps, but they have made it, which is a great accomplishment.
Hata hivyo, bado kuna safari ndefu kwa wanawake hao kuondokana na unyanyapaa kutoka kwa wenzao wa kiume.
Oh, as a woman it's very difficult because in my work I am the only woman from there, so I don't know how they are see me to at the beginning, but after that, when they see that I can do things, it was fine. So I encourage all the women to came to army, to police, because they can do that.
Kati ya majeshi walinda amani 22,000 walio chini ya mpango wa kulinda amani Somalia AMISOM, idadi ya wanawake ni 357 tu.
Challenges I'm facing as a signaler and a woman, they always demoralize. We cannot speak on voice language, voice communication, like because there are many types of communication. But we usually use voice, and sometimes they may think a woman can't make it, but we try our level best. And I think at the end of this course, I will be more confident than before.
Kwa mtazamo wa wanawake walinda amani, pana haja ya idadi zaidi ya wanawake wanajeshi na polisi kushiriki katika mipango hiyo ili wachangie zaidi katika kuepusha visa vya watu wa jinsia yao dhidi ya mateso mbalimbali yanayowakumba katika mazingira ya kivita.